Vilio, simanzi, wasiwasi, hofu vimejaa mioyoni na kwenye nyuso za watu ambao kwa siku kadhaa wamekuwa wakikusanyika karibu na sehemu wanakohifadhi miili huko Malindi, kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Hapa ndipo miili ambayo imekuwa ikifukuliwa katika msitu wa Shakahola imekuwa ikiletwa na kuhifadhiwa. Miili ya watu wanaoshukiwa walikuwa waumini wa kanisa lenye imani na mafundisho yenye utata ambao wanadaiwa kufa kwa njaa baada ya kujizuia kula na kunywa kwa siku chungu nzima ili hatimaye waweze kumwona Yesu Kristo. Idadi ya miili iliyofukuliwa kwenye msitu huo wa Shakahola imepindukia sasa 100. Huku zoezi la kufukua makaburi likiendelea, watu ambao jamaa zao walipotea na hawajulikani waliko wamekuwa wakipiga kambi nje ya hifadhi ya maiti, wakisubiri kujua ikiwa jamaa zao ni miongoni mwa walioenda jongomeo kwa njia hiyo tatanishi.
Niko hapa juu ya kumtafuta dadangu na watoto wake. Dadangu alianza kujumuika na hii kanisa Mackenzie. By the way, wakati ikianza tulikuwa wote. But venye wakati ulikuwa unaenda, venye tulikuwa tuna introduce kwa hizo cult, sijui mimi nilitoka wakati alisema hakuna kusonga rasta. Ndio mimi nilitoka. So alipokuja mwezi wa 6 mwaka jana ndo wakaja yeye na bwanake. Hapo ndio niliongea na dadangu mara mwisho, na hapo ndo aliniambia akienda kule nisahau. Cause wanaenda kujitenga na watu, hawataki dhambi, anataka kujitenga na watu, so wako kando, so watakuwa wanaishi kule. Hiyo ni kama wamejitengezea nchi yao, yani tuseme. Kwa hivyo sitamuona tena, nikienda kule dadangu sahau, tutaonana mbinguni. Saa hii yani mimi tayari sina matumaini. Wamekuwa wakizika tokea mwaka jana. So kwa watoto mi sina hope ya kuwa nitapata watoto wa dadangu.
Hassan Musa ambaye ni afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu anasema watu 311 miongoni mwao wakiwa watoto 150 wameripotiwa na jamaa zao kwamba hawajulikani waliko.
Out of these 314, over 150 are minors. So that again, you can imagine when the family members comes here, the situation they are in. Apart from that, we have people outside this country. We have people from Uganda, we have people from Tanzania, we have people from Nigeria who have actually registered here saying that their family members actually came to Shakahola for this activity.
Mtaalamu wa serikali wa masuala ya upasuaji wa maiti kwa ajili ya uchunguzi wa kina anatarajiwa kuanza kuongoza timu yake kuifanyia miili hii uchunguzi na kubaini chanzo cha vifo vyao pamoja na mambo mengine. Hayo yakijiri, vyombo vya usalama nchini Kenya vimeahidi kupambana vikali na viongozi wa kidini wanaoendeleza uhalifu huku wakijificha kwenye dini.
That they pay with the severest and most painful punishment available.
Kando na Paul Mackenzie Nthenge anayetuhumiwa kuhusika na mahubiri kinzani yaliyoshawishi waumini wake kufa kwa njaa,
Mara hii usirudi. Yesu gani?
kiongozi mwingine mwenye idadi kubwa ya waumini pia alikamatwa na kufikishwa mahakamani siku ya Ijumaa kuhusiana na kile vyombo vya usalama vimedai ni vifo vingi vya waumini ambavyo vimekuwa vikitokea katika eneo lake la ibada.